Sasa hivi maji yamepungua ni kidogo, lakini yale maji mpaka sasa hivi, ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunavyoongea hatuna maji, ni kidogo.
Sasa tukiwaambia mtunze vyanzo vya maji, maana yake ndo kama kilio alichokisema yule bwana. Maji sio mabomba, maji sio miundombinu, maji ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo mkiona serikali inakamata watu walioingia kwenye vyanzo vya maji, inawapeleka mahakamani, wanafungwa, ni kwa sababu wanataka tukija kwenye mikutano kama hii msianze kulia shida ya maji. Tunataka vyanzo viwepo, mkapande miti, miti itunzwe na watu waheshimu sheria zilizowekwa za kuingia kwenye vyanzo vya maji.
Na kila mmoja wetu aangalie mti kama kiwanda, alafu fikiri ukiharibu kiwanda madhara yake ni nini? Ni makubwa sana na ni hasara kubwa kwa taifa na kwa mtu mmoja mmoja na hasa kwa ulimwengu mzima.